Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mikononi mwako watumishi wako tunawaweka mikononi, mikononi mwako na kanisa lako tunaliweka mikononi, mikononi mwako nyumba yako Bwana tunaiweka mikononi, mikononi mwako na yako Bwana tunaiweka mikononi, mikononi.
Kwa ile huduma iliyokabidhiwa katika kanisa la Yesu Kristo, ninaliweka jiwe la msingi wa jengo la kanisa la Moravian katika ushirika wa Mbezi Luis na kuliombea baraka wa Bwana. Bwana mwenyewe alikuze jengo hili kwa utukufu wa jina lake, kwa amani na usalama na ushirika wake, na kwa kutangaza matendo yake makuu katika Kristo. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Tasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 6. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 6. Itasoma kuanzia mstari wa 4. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 6, nitasoma kuanzia mstari ule wa 4. Mahali hapo neno la Mungu linasema, akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena kwa kinywa chake na baba yangu Daudi, akalitimiza kwa mikono yake, akasema, tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Naomba nikome hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya, maneno ambayo mtumishi wa Mungu Mfalme Sulemani aliyekuwa mtoto wake Daudi, ambaye kwa wakati huu alikuwa ndiye mfalme katika Israeli. Lakini sasa katika siku hii Mfalme Sulemani mwanawe Daudi anajaribu kuwakumbusha Israeli nia ya baba yake iliyokuwemo ndani yake ya kumjengea Bwana hekalu, kwamba Mungu hakuchagua mahali penginepo katika Israeli ambapo hekalu la Bwana lingeweza kujengwa, lakini alichagua Yerusalemu. Hapo ndipo hekalu la Bwana lijengwa, na Mungu mwenyewe aliruhusu hilo lipate kutendeka. Hata Mfalme Daudi alipojaribu yeye mwenyewe kuanzisha kazi hiyo, Mungu alimwambia hapana, nilikupa kazi moja tu ambayo ilikuwa ni kupanua mipaka ya taifa la Israeli. Umepigana sana vita, umemwaga damu ya watu wengi, huwezi kunijengea hekalu. Kazi hiyo itafanywa na mtoto wako anayetoka katika tumbo lako, naye ni Mfalme Sulemani. Sasa mtoto huyu Sulemani, baada ya kuchukua nafasi ya kuliongoza taifa la Israeli, kazi yake mojawapo kubwa ilikuwa ni kumjengea Bwana hekalu. Hekalu mahali pa ibada. Kama ambavyo nyinyi wana Mbezi Luis, imefika wakati kwa majira ambayo Mungu amezungumza nanyi mpate kumjengea hekalu katika eneo hili. Ni Mungu yule yule aliyezungumza na Daudi, ni Mungu yule yule aliyezungumza na Mfalme Sulemani, ni Mungu wa baba yetu, ni Mungu na baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sisi sote tumemwamini na kumkiri na kumtumikia kwa mioyo yetu yote kutoka ndani. Ni Mungu wa milele yote. Asante kwenu wana Mbezi Luis kwa ajili ya mawazo haya ambayo Mungu aliyaweka ndani yenu Ya kwamba mahali hapa pajengwe nyumba ya Bwana, ya kwamba mahali hapa pajengwe hekalu, mahali pa ibada. Asante Mungu aliyezungumza naye. Tunaomba Mungu awabariki watangulizi mliopata maono haya ya kwamba hekalu lije lijengwe mahali hapa. Mungu akawakumbuke, akawakumbuke kwa ajili ya maono hayo aliyoweka ndani yenu. Ndugu zangu, mahali popote ambapo panatengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi maalum ya ibada, Mungu anakuwepo mahali hapo. Kama ambavyo enyi wana Mbezi Luis mmeamua mahali hapa pawe ni mahali pa kumwabudu Mungu, Mungu anakuwepo mahali hapa, na Mungu ataendelea kuwepo mahali hapa. Mahali hapa ndipo ambapo watu watamjilia Mungu wapate kumwabudu. Mahali hapa ndipo ambapo watu watamjilia Mungu wapate kutoa sadaka zao. Mahali hapa ndipo ambapo watu watamjilia Mungu wapate kutubu kwa habari ya dhambi zao. Mahali hapa. Mahali hapa si padogo. Katika ulimwengu wa roho ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Maana ni mahali pa kimbilio. Hapa patakuwa mahali pa kimbilio. Ni mahali ambapo watu watakuja wapate amani kama wameikosa mahali pengine popote. Maana ni mahali ambapo Mungu atakuwepo siku zote. Mahali hapa ndipo ambapo watu watapajilia wapate kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Baraka ambazo hawawezi kuziona mahali penginepo mpaka waende mbele za Mungu mwenyewe. Ni mahali hapa. Mahali hapa watu watakuja kupona kwa habari ya magonjwa yao. Ni mahali hapa. Mahali hapa si padogo, ni pakubwa. Yanaunganishwa na ulimwengu wa roho. Ndipo ambapo Mungu atasikia maombi kutoka huko mbinguni, atawajibu watu wake wanapomlilia mahali hapa. Kwa hiyo kazi unayokwenda kuifanya, ewe uliohudhuria katika ibada hii, mchango wako wa kupaimarisha na kupajenga mahali hapa siku zote utaendelea kukumbukwa mbele za Mungu. Ibada hii ni muhimu mbele za Mungu pengine kuliko tunavyofikiria. Kwa nini? Kwa sababu tunakwenda kuandaa mara ambapo watu watakusanyika na kukutana na Mungu wao. Mahali hapa. Mahali hapa kuna watu kabla ya kwenda kuzikwa huko, tutaletwa kwanza mahali hapa. Tutaletwa kwanza, ibada itafanyika, watatuagia mahali hapa hapa, ndipo tuende tukapumzishwe. Ni mahali hapa. Mahali hapa watoto wetu na wajukuu wetu na ndugu zetu ambao hatuwaoni sasa, watakuja watafungia ndoa zao mahali hapa. Watapata baraka kutoka mahali hapa. Ni mahali patakatifu. Asante kwenu wote ambao tumehudhuria. Na ninaomba kama ambavyo kila mmoja umekuja kuhudhuria ibada hii, hebu zungumza na Mungu wako kwa ajili ya kila ambacho amekupa siku hii ya leo, upate kukileta mbele za uso wake, nacho kitaendelea kufanyika kwa kumbukumbu mbele za Mungu siku zote za maisha yako. Mahali hapa ndipo ambapo watu watajifunzia neno la Mungu, watamjua Kristo, Injili itahubiriwa. Ni mahali hapa, ni mahali patakatifu hapa, ni mahali pa kufunguliwa kwa wengi waliofungwa katika vifungo vya dhambi. Mahali hapa ni mahali panapostahili heshima. Waalikeni nyote, kama ambavyo Mungu ametuleta katika ibada hii, tuwe na nia moja ya kumjengea Bwana mahali hapa. Sadaka zetu tutakazotoa siku ya leo na hata zijazo na hata ambazo zimefanya kazi hii ya kuweka msingi huu, ziko mbele ya Mungu, zinaendelea kufanyika kama ukumbusho. Huwezi ukamtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa mali zako na muda wako, Mungu akakuacha tu. Hapana, haipo. Ni lazima Mungu akubariki. Unaweza usizione baraka wewe akazipata mtoto wako kwa ajili ya kazi yako uliyoifanya. Unaweza usizione baraka zako wewe, mjukuu wako akaja kuzipata baraka kutokana na uaminifu wako uliokuwa nao mbele za Mungu wako. Kwa nini? Huwezi ukamtumikia Mungu alafu Mungu akakuacha. Hapana, kwenye Biblia haipo hiyo. Haipo. Unachokiona kwenye Biblia Ni kwamba Mungu huwabariki wale wanaomtumikia kwa uaminifu toka kizazi baada ya kizazi. Mungu atubariki katika ibada hii na hata kwa kazi iliyoko mbele yetu, ili tumtumikie Mungu kwa mali zetu kwa uaminifu wote toka katika mioyo yetu, na jina la Bwana likaendelea kuhubiriwa mahali hapa, na watu wakapajilia mahali hapa kupata baraka zao, na watu wakapajilia mahali hapa kupata tangazo la kufutiwa dhambi na maovu yao kutoka mahali hapa. Mungu atubariki na abariki neno lake.
Naitwa Mchungaji Sauli Kuliafiki Kajula, mwenyekiti wa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Mashariki, na ambaye tuko hapa kwenye ibada maalum ambayo inafanyika hapa Mbezi Luis. Tunawashukuru waumini wa Mbezi Luis kwa ajili ya kutujengea kanisa kubwa na la kisasa ambalo linaendana na kizazi cha leo, na kwa tunatarajia kwa kweli baada ya jengo hili kuisha, kwanza watu watapata mahali pa kumwabudu Mungu na tutapata mahali pa kuomba amani ya nchi, tunapata mahali pa ni kama kimbilio la watu wengi wenye shida mbalimbali, na ninaamini kwamba hawataishia tu kujenga kanisa, wataishia pia kuanzisha huduma mbalimbali ambazo zitaigusa jamii, kwa mfano hospitali, shule na vitu vingine ambavyo vitaigusa jamii. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwanza waumini wa Mbezi Luis kwa ajili ya kanisa hili kujengwa, lakini pia naombea tu Mungu aendelee kuwabeba katika hali zao za maono yao ili waendelee kuitangaza kanisa letu kama ambavyo tunafanya sehemu nyingine. Kwa mfano pale Chamazi tunaendelea kujenga kituo cha afya, na sehemu nyingine tumefungua shule mpaka Zanzibar za msingi, sekondari, na sasa hivi vyuo vikuu tunaendelea tumeanzisha. Vyote ni kwa ajili ya kuisaidia serikali ili kuwagusa wananchi wale ambao watashindwa kupata nafasi kwenye vyuo na shule za serikali na kutibiwa kwenye hospitali za serikali, basi kanisa linawashika mkono kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo naomba tu Mungu atusaidie, tukaze mwendo, tuisaidie serikali yetu, na zaidi kwa ajili ya serikali iliyopo madarakani saizi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nitoe wito kwa Watanzania wote na waumini wote wa Moravian na waumini wengine, tumuombee rais wetu kwamba atuvushe salama katika kipindi hiki ambacho tulitarajia makuu kutoka kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na aisimamishe vizuri Tanzania kimataifa na zaidi.
Jina naitwa Mchungaji Emiliana Kasebele, mchungaji wa Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki. Nashukuru kanisa limeniweka mahali hapa kusimamia kazi inayoendelea ya kanisa katika ushirika huu wa Mbezi Luis. Na sasa tunamshukuru Mungu kwa hatua hii tulionayo ya ujenzi wa kanisa la Moravian mahali hapa. Na leo hii ikiwa ni siku kubwa sana ya kusimika kuweka jiwe la msingi. Jiwe la msingi kimani ni kwamba eneo hili maana yake ni kwamba tunalikalisha jina lake Yesu Kristo ambaye ndiye msingi wa kila kitu. Mahali hapa ni msingi wa imani, msingi wa amani, msingi wa kila neno litakalotendeka mahali hapa. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ndiye atabaki kusimama na kuwa msingi imara mahali hapa. Lakini kwa habari ya ujenzi wa kanisa la Moravian hapa tumeanza mwaka 2017 na sasa tunatarajia kwa sadaka za watumishi wa Mungu ambao wataziachilia mahali hapa kuendeleza kazi hii na hatimaye kuweza kufikia mahali ambapo tunatamani kanisa lifikiwe. Kwa hiyo tunaalika watumishi wa Mungu, ndugu au jamii mbalimbali inayotuzunguka kwa ajili ya kuendeleza hii kazi, kwa sababu ni kazi ya Mungu, kila mmoja apate kuisimamia. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana na Mungu awabariki. Amen.
Juu ya mwamba imara, atakuwa kama mwenye haki aliyejenga juu ya mwamba imara. Mvua ya mafuriko, mvua ya mafuriko, ya pepo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.